Sasa turejee Pwani ambako tulikuarifu kwamba mtalii mmoja wa kike ametekwa nyara na washambulizi wanaodaiwa kuwa wa kundi la Al-Shabaab. Shambulizi hilo lilitokea katika eneo la Chakama, kaunti ya Kilifi. Na kwa sasa tuungane basi na mwanahabari wetu Zomolo Wanje ambaye amekuwa akifuatilia tukio hilo ili aweze kutupasha ni yapi ambayo yamejiri hadi kufikia wakati huu.
Hivi sasa ninavyozungumza nawe niko katika hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Malindi hapa kaunti ya Kilifi, na kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba kumetokea shambulizi katika eneo la Chakama hapa kaunti ndogo ya Malindi katika kaunti hii ya Kilifi, ambapo jumla watu watano wameweza kujeruhiwa vibaya kwa risasi, huku mmoja akitekwa nyara na ambaye pia alikuwa mwenye asili ya Kiitaliano na ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa kujitolea katika eneo lile la Chakama. Hata hivyo, niliweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo lile la Chakama ambao wamelalama vikali kuhusu utovu wa usalama katika maeneo yale, wakidai kwamba maafisa wa usalama walifika pale katika masaa ambayo yalikuwa ya kuchelewa kiasi kutokana na matatizo ya usafiri.
Tumesubiri zaidi ya masaa 2 kabla ya kupata usaidizi wowote. Je, hii serikali sisi imetuweka wapi? Naitwa Kisoko niko Baguyo. Yule aliyejeruhiwa zaidi ni dadangu mkubwa wangu mimi. Amepigwa risasi ya hapa mpaka ikatoka na nyuma huko. Serikali iko wapi?
Hawa walinzi wetu ni pale tu wasikie kuna mtu pale ana bangi au ni ndovu ameuawa, ni haraka sana wanakuja wale. Lakini kama ni kitendo, ni risasi zimelia tayari tu hawakuji. Wakija wanakuja kuchelewa, sijui ni nini.
Hata hivyo, maafisa wa polisi waliweza kuwasili katika maeneo yale na kujaribu kila wawezalo ili kumwokoa Muitaliano yule ambaye tayari alikuwa amewekwa katika mikono ya majangili hawa ambao waliweza kuponyoka naye na kuvuka naye upande wa mto na kuelekea pande ile ya Magarini. Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika maeneo haya. Kwako studio.
Naam, huyu ni Wanje Zomolo kutoka kaunti ya Kilifi akitupasha kuhusu shambulizi hilo la ama utekwaji nyara huo wa mtalii huyo kutoka Italia.